Mtu alijitakasa
One who has sanctified himself
na sasa amekubali kuacha
and now he accepted to leave it, all the iniquities.
maovu yale. Maana kinasema ungame tena uache.
Because the Bible says, you confess, then you forsake.
Kuungama ni kukubali kwamba kweli nilifanya hili neno, na kutubu ni kuacha.
Confessing is accepting yourself that truly I committed this matter with me. And repentance means you forsake it.
Sasa kule kuacha ndio kitu kinaleta msamaha, ndio kitu kinakufanya ukaribie mahali Mungu yuko.
Now forsaking is what brings forgiveness. That is what makes you get closer to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukaribie Mungu mahali yupo.
You get closer to God wherever He is.
Msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi.
Forgiveness of sin. Forgiveness of sin.
Wanahubiriwa mahali pamoja,
They are preached to in one place.
kila mtu anachagua sasa,
Everybody will choose from there.
anachagua atachukua nini, atachukua nini.
He'll choose. Whatever he'll take. What will this take?
Mtu anachagua mwenyewe kama anataka kuokoka au anataka kuwa mtaifa,
One will choose himself. If he wants to be saved or he wants to be a heathen or a Gentile.
anataka kuendelea na utakatifu au anataka kuendelea na dhambi.
Whether he wants to continue with holiness or he wants to continue with sin.
Hapo hufungwi na mtu,
You are not bound by anybody here.
hufungwi na mtu.
You are not bound by anybody here.
Hakuna kamba inafungwa waongofu kwamba ni lazima ufuate Mungu, unataka hutaki.
There's no rope binding saved people that it's a must for you. Follow God. Whether you like or not.